Angalia kwanza Kumbukumbu la Torati 20 20.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Ndakoma tena mzuri maandiko, mimi si prêcher dini na prêcher Biblia. Twende.
21:22, Kumbukumbu la Torati naisoma inasema, ikawa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe utamtundika juu ya mti,
Ndio. Ndio. Ikiwa unafanya dhambi, unaweza kufa, akauawa. Nao utamtundika juu ya mti.
mzoga wake usikae usiku kucha, usikae usiku kucha juu ya mti, Lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Mzoga wake. Ndio. Lazima utamzika siku ile ile.
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwani aliyetundikwa Mwenyewe walikuwa wakitia hapa kwa mtu kwa nini?
Amelaaniwa.
Mkutano. Mwenyewe walikuwa wakitia kwa mtu kwa nini?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa na Mungu.
Nauliza tena mara amena mara tatu. Mwenyewe alikuwa baratia kwa mtu kwa nini?
Amelaaniwa na Mungu.
Iko vile.
Ndio.
Kwambia si hapa si prêcher dini. Angalia Galati 3:13.
Nayo inasema Inasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ndio. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
alifanywa laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu atundikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa, Yaani Kristo afanya nini? Amefanywa laana kwa ajili yetu, kwa sababu imeandikwa, alaaniwe kila mtu aliyetundikwa juu ya nini ya mti.
Mti.
Amena.
Amen.
Naye tukomboa hapo
Yesu.
Yesu Kristo.
Nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndiye tukomboa kwa nini? Kwa laana gani ya Torati.
Torati.
Ni kusema kwamba kanisa la Kristo aliko chini ya nini ya laana ya
Ya laana.
Laana. Torati.
Torati. Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Ndio maana Biblia mzima hakuna mtume, hakuna nabii mwenye alizidiwaka na msalaba.
Ndio.
Andiko ni Mathayo, ni Yohane, ni Luka, Bartolomayo.
Hakuna. Hapana. Hapana. Hapana.
Probleme mko nayo, mlikunywaka madini, mkaamini madini na mkaamini Biblia.
Ya.
Amena.
Amen.
Biblia mzima hakuna nafasi inasema kwamba tuweke hiyo msalaba kwa makanisa.
Hakuna.
Ukute kaburi msalaba, kanisa msalaba, nini nyingine ile?
Msalaba. Msalaba.
Kaburi ingine.
Ni kingine kikaburi cha kabambi.
Ukute munjia watu na nini na msalaba. Sasa pastor naye kwa nini? Msalaba nini nini ile?
Kingine liiti.
Utafanya nini?
Ndasimama baba.
Ufanya nini?
Nipite.
Nipite.
Amen, amen.
Amen.
Mpaka naandika wanasoma Wakorintho wa kwanza 1:18.
Nayo inasema, inasema hivi, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu.
Ndio. Pale pale. Sababu neno la msalaba wanapotea, Bali Neno gani?
La msalaba.
Kani mbao.
Hapana, ni Yesu
Neno ni nani?
Yesu Kristo
Kristo
Ni Yesu Kristo ambaye ametundikwa wapi?
Kwenye msalaba.
kumsalaba.
Msalaba. Kwa hiyo sisi tunaamini kazi ya Golgotha ya ukombozi, kwa nini tunaokolewa?
Ndio.
Hii msalaba na sisi iko nayo.
Ndio.
Amena.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hivi sai question pose question. Hivi sai kwetu wewe peke sai nyumba yako. Wakutilie eko msalaba kumlango yako. Utasema baraka ya ushuke kutoka mbinguni.
Nasema ni mapepo.
Amena.
Amen.
Amen.
Utafurahi.
Hapana.
Hapana.
Kwa nini mko mnakamata msalaba mtiliane eko?
Sinjo.
Sinjo.
Question.
Kuandiko gani?
Hakuna.
Probleme fondateur wa kutilia watu msalaba ndio yani makaburi makanisa ni Rome.
Ndio.
Na eklezia ya Roma ni Katolika yenye ilipingaka imani ya Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Kwa tuko na prêcher monde. Hii mambo ya msalaba sio imani ya Kikristo. Yesu atukomboaka tufiaka atuko tena chini ya laana ya Torati.
Ndio.
Sema amen.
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 Mwenye anabakia chini ya laana ni yeye peke mwenye aamini Kristo. Yaani ukaamini Yesu Kristo, hapo chini nini ya laana nini ya
Torati.
Torati.
Amen, amen.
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 Yaani kutoka molana ni kuja nani?
Yesu Kristo.
Romeo 8:1.
Roma 8.
Haraka maliza, haraka.
Naam. Naisoma inasema.
Ndio.
Inasema. Na inasema, basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu Kristo.
Ndio. Hakuna hukumu ya adhabu ya walio katika Yesu Kristo.
Kristo.
Wenye kuwa ndani ya Yesu Kristo au kwa nini? Hukumu ya adhabu.
Adhabu.
Yaani ukampokea Yesu Kristo, wewe hukumu tena kwako hakuna. Wewe utahukumu wakati Yesu atakapokuwa akihukumu ulimwengu, utahukumu pamoja na nani?
Ndio.
Na Yesu Kristo. Maana watakatifu watahukumu nini?
Dunia.
Dunia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Swali iko pale pale. Nani mtume? Nani nabii alizidiwaka na msalaba?
Question.
Swali nauliza juu hapa sasa mtalalamika mingi mingi. Juu mlikuja kama dini. Roho za wapinga Kristo mko nazo. Ndio mtalalamika sasa Biblia ndio nafundisha. Nani mtume? Nani nabii mwenye aliziweka na msalaba?
Hakuna.
Amen.
Amen.
Nani? Na je, unaamini kama Yesu Kristo aliwezaka yote yote Golgotha kumaliza laana ya Torati?
Ndio, mimi naamini.
Unaamini hivyo?
Ndio.
Kama unaamini hivyo, hauwezi kuwa unapeleka msalaba tena, usitake kwa makanisa, usitake kwa nguo, sema amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hii msalaba itafungulia mtu njia?
Hapana.
Amen.
Amen.
Hii msalaba ndio itafanya wewe uende mbinguni.
Hapana.
Kwanza kwa kaburi msalaba hii, pengine kwao nini ni makuni. Na kupiga nini maraka.
Ya kupiga pui.
Amen, amen.
Amen.
Haina kazi hata moja.
Amina papa.
Ya maana ni mtu ukufe ndani ya Yesu Kristo.
Kabisa.
Watu mpigie maua, maua mpatie angali mzima. Amen, amen.
Ndio. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen sana.
Mpaka Yesu kwa mzima frère moi. Hii msalaba frère. Yesu Kristo mwenyewe anakutaka nini? Msalaba. Yaani ya pardon. Yesu mwenyewe kwa nini? Abakumzaka nini na msalaba.
Na msalaba.
Ikiwa Yesu mwenyewe ndio mwalimu wetu sisi, akuzikiwaka na msalaba. Kwa nini sisi tuzike watu na msalaba?
Question.
Kwa imani nafundisha sisi bila woga na bila shaka.
Ya.
Wewe ambaye unaamini ya kwamba laana ingali juu yako, laana haiwezekani kumalizia Golgotha kwa kila ambaye anayemwamini. Amena.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wewe mwenye ungali unaamini laana, utakuja hapa ukapata nini? Hii msalaba sie nini chini. Kuya wewe peke unaamini laana Golgotha, kuya utia hapa hapa hapo serikali.
Ya.
Yesu alitia Golgotha. Yesu akakumzaka nini na msalaba?
Kabisa.
Yesu akuzika nini na msalaba?
Ndio.
Petro akuzika nini na msalaba? Andrea akuzika msalaba.
Amen.
Bartolomayo akuzika msalaba.
Ndio.
Manabii wote Biblia mzima hakuwa nabii mwenye alizika nini na msalaba.
Laba.
Roho za shetani, roho za ibilisi haziwezi kubali kuja hapa uchukue msalaba, utaziona.
Ah. Ah. Ndio. Ah. Kabisa.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Sasa hapa mtaziona zile roho za shetani zinaziamini Biblia.
Kabisa.
Maana tena ndugu mpendwa, kwa kusikia Yesu Kristo alipozikwa mkaburi, alitaka kwa nini msalaba? Petro, Andrea, Bartolomayo, manabii wote, nani nabii alitoka na msalaba?
Hakuna.
Hakuna. Sasa kwa hiyo hatuwakatalii, muko huru, mkiamini kazi ya laana, mkimtii hapa, sio problem.
Ndio.
Amena.
Amen.
Ni shua yenu ya maana Mungu kutoka Yesu ngali mzima. Mungu abariki wote ambao walielewa katika Yesu Kristo. Amen.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana ulipenda wana wako wapate kulisikia. Baba, ninasema uinuliwe, uabudiwe. Baba, nikiwa nazidi kuandaa sasa maisha ya watoto hawa ambao wamesikia kweli yako, onekana dhihirika ndani ya maisha yao. Wewe ndiye Mungu uliyependa kwamba watu hawa wapate kusikia neno lako. Bwana, sisi kazi yetu ni kufundisha, kazi yetu ni kuhubiri, anayokuwa ni wewe. Natangaza nguvu yako iseme na maisha ya watoto wako, wafundishe kwa zaidi. Bwana, onekana na kudhihirika. Wewe ndiye Mungu, mpe mnenaji nguvu, mpe upako, mpe Bwana la kusema siku zote, atangaze neno lako kwa ujasiri kupitia uweza na nguvu ya jina lako Yesu Kristo. Amen.